Hello guys, hello everyone, hope mko poa. Hada guys, as we all know Dem wa Facebook, we all know Obinna, the Oga Obinna, and we have this story which is trending now, which is so painful, yenye inaweza umiza kila mtu, cause in the minds of the fans, everybody thought that Oga Obinna and Dem wa Facebook, they were dating. And the fans were so much happy to see them together, to see them doing things together, and people were appreciating them each and every day, guys. Eh? And now there is this story which is arising up that Oga Obinna, they have been seen together with Liz Magana. Na after hawa watu wameonekana pamoja pale kwa hoteli, tunaona wakifanya mambo yao, kila mtu ameumwa. Na sababu people are saying Dem wa Facebook and Oga Obinna, they were dating. Others are saying that they were not dating. Wao tu ndio wako na ukweli, sisi hatuna ukweli. But according to the care and the handle, Oga Obinna amekuwa akihandle huyu msichana, hata kama hawakuwa wakidate, there is something behind the curtain yenye wewe kama ni dem unaweza sikia uchungu. Let us talk the truth, guys. Once msichana ama dem amecome so much close na mwanaume na wakakuwa wanafanya mambo yao pamoja, then all of a sudden ukuje uone huyu mtu na mtu mwingine, it hurt. It hurt sababu huyu mtu kwanza alikuwa anafaa hakuambie. So many people, they were saying even we are waiting for this and this. We can see them sometimes. There is a video which was there when they were on the bed. Wakiwa kwa bed, wakiwa wamejifunika pamoja. There is that video if you can go through. Tunaona hawa watu kama ni content, kama ni kwenda mahali wamekuwa wakienda pamoja. And so what we know is Oga Obinna amejulikana sana sababu ya Dem wa Facebook. If we go to YouTube, if we go to TikTok, if we go to Facebook, Oga Obinna amejulikana sana sababu ya Dem wa Facebook. Na hata huku kwenye wamekuwa wakienda, Dem wa Facebook is so much appreciated. Ni yeye ana make watu wakutane pale, hata kama even Obinna anachangia. But talking the truth, Oga Obinna, mtu mwenye amemake ukagrow na ukajulikana sana ni Dem wa Facebook. Na chenye unakuja kumfanya saa hii ni kitu yenye inaumiza, guys. Everybody loves Dem wa Facebook. Me personally napenda huyo dem sababu huyu dem ni dem anajituma. Ni dem ako ready kufanya anything yenye ita make jamii kuona that anafanya the right thing. Ni dem anajituma, ni dem amejikeep. Kwani wanaume wanatakanga nini? Wanaume mnatakanga nini? Hebu tuambieni. Labda sisi ndio huwa tunakosea tukisema this is right to this. Labda sisi ndio tunajaribu kuwaunganisha, lakini sio hivyo. Mnatakanga mali inakaa aje kama mnaweza heartbreak mali kama hii? Mtu mwenye anajituma, mtu mwenye ako na pesa zake, mtu mwenye ako na body fitting. Watu wengi wanasema that Oga Obinna ameacha Dem wa Facebook sababu hana nyashi. Sijui kama umesikia kitu kama hicho. Watu wengine wanasema that hata kama amemuacha alimnunulia gari. There is also the trading things zenye zinasema hiyo gari Oga Obinna amekuwa akifanya kazi na kampuni fulani yenye huwa inauza magari, na unaenda pale unalipa deposit, unachukua gari, unaachwa ukilipa mdogo mdogo, and that what happened to hii gari ya Dem wa Facebook. Na gari ya Dem wa Facebook ni yeye alijinunulia. We know that. So hata kama anakaa nayo, kama ilikuwa ya kulipa mdogo mdogo, ni yeye analipa. Watu wengine wanasema that hata kama amemsaidia akamove to a big house, a smart house.
That big house and smart house, si ati ni Oga Obinna analipa, sio yeye analipa, ni demu wa Facebook analipa nyumba. Ni venye tu Oga Obinna alimsaidia kushift from the small house to the big house. So watu wasione ati ni kama Oga Obinna was doing too much to demu wa Facebook. Isipokuwa content, hakuna kitu ingine yenye alikuwa anamfanyia ati hiyo kubwa yenye utasema ati akimuacha ama sababu amemfanya hivyo atarudi chini. Sahii demu wa Facebook ni mtu anatengeneza pesa zake. Sio kama vile hapo mbeleni ati alikuwa anaenda nini ku make content na apati do. Sahii demu wa Facebook ni mtu ana earn more than 200K. So when Oga Obinna you are doing this to this lady, tunajua umemsupport kumove, kujulikana. Yes, umemsupport, umekuwa ukituonyesha mko pamoja. Hata sometimes tunaona venye the hurdle, venye unamhandle with care. Tulikuwa tunaona wakati wa maandamano hutaki kumwacha, unakimbia na yeye kama mtoto. What has just happened? Ni nini kimefanyika ama kwa nini umekubali kumuumiza, kuumiza roho yake? Kwa nini ukakubali kufanya hivi? Kwa nini ukamake huyu msichana aonekane kama ni mjinga na si mjinga? Demu wa Facebook is a very wise lady, lakini wewe unataka kutuonyesha ni kama huyu dem amekuwa mjinga wakati mumekuwa mkisaidiana na yeye, wakati mmekuwa pale mkiitana baby baby, mkiimbiana nyimbo. We could see you each and every day posting her, ukimwimbia love song, and that means something to the world. Wakati umeposti dem, umemwekea love song, ama umemposti mmehug, umemposti umembeba na umeweka love song, it means a lot. Na inakujanga ina capture mind ya yule dem. So you had already captured the mind of dem wa Facebook. Okay, we can remember the time dem wa Facebook and Swings Mauno, they went to advertise hii mambo ya sikumbuki ya Murage ama ni ya Murage. Ulikuja na complain ukamuuliza what were they doing, yani ulicomplain and akaacha. But saa hii wewe ndio umemwacha kwa mataa, wewe ndio umemuonyesha ile do what you can do. Guys, inauma, tuongeeni tu ukweli. Inauma na imeuma kila mtu. Sababu if you go to the social media, now that is the trending stories. Hizo ndizo zina trend kila mahali. Na tunasema hata kama watu wanasema they were not dating, yes, hatukatai. They were not dating and Obinna has the right to date anybody that he wants. Dem wa Facebook has the right to date every man that he wants. But ile closest yenye walileta ndio ina makingi mtu aachwe na ile pain. Sijui kama tunaelewana. Ile closest yenye walileta kukua throughout wako pamoja, kukua sometimes tunawaona kwa bed, tunawaona pale kwa birthday ya, ilikuwa birthday ya Oga Obinna akimfanyia birthday wakiimbiana love songs. Tumeona akimposti pale na pale akisema ndiye bibi wake, hatawahi muacha. So it captured a lot. Hizi stories zao captured the minds of the people and also captured the mind of demu wa Facebook. But saa hii before sasa Obinna you move to this huyu Liz, si ungetupostia kwanza ndio sasa mind yetu tena irudi kwa, oh, so Obinna was not dating demu wa Facebook. That is what you would have done. Ungekuja kwanza uanze sasa kutupostia huyu, ndio sasa you come and confuse our mind that what you people you are thinking it was not that. But now you just went on, hata hukujua Obinna, niko sure hata hukujua kama hizo picha zenye zina trend hulipigwa na mtu, kuna mtu alikuchukua hizo picha. I'm sure hukuwa unajua. Sababu kama ulikuwa unajua, hii ni kitu ungekuwa kwanza unge alert. Wewe ni social media figure. So ungekuja uanze kumpost.
Utupostie huyo Liz Magana, utupostie hivyo tuwaone wakiwa na demu wa Facebook pamoja, uwaposti tujue wanajuana, demu wa Facebook knows all this. But now inatuonyesha ni kitu umekuwa umeficha sana, umekuwa ukitumia demu wa Facebook, which is so painful, yenye imeuma kila mtu. Why should you do this, Oga Obinna? You have to answer these questions. Venye tu umekuwa ukimpost na venye tu ulienda ku do what you venye ulikuwa unafanya na huko kwa hiyo hoteli. Who knows what happened after wamekula, after wamepapasana venye walikuwa wanafanya. Who knows what happened after that behind the curtain? Guys, me I know, even though demu wa Facebook akuji social media kuongea ama kusema, inauma. Inauma guys. It pains. It pains. Huyo demu alikuwa anapenda Oga Obinna. Huyo demu alikuwa tu a very hard working lady, anajituma, amejaribu kuvaa vyenye Obinna anaweza taka, amejaribu kujikeep vizuri kama dem, alikuwa mtu mwenye amefurahia pale. Hey, but guys, God will show her another way. Mungu alikuja na hata saa hii God is going to show this lady another way. She is a wise lady. Saizi ako na plans mingi, saizi ako na maadvertisement mingi, amejulikana. So saizi akianza kufanya kazi yake peke yake, ama weshikana na akina Swings Mauno pia, it will work. It is not a must you go somewhere because of the relationship. Na kama hamkuwa mna date, mkuje hapa mtuambie hamkuwa mna date. Mkuje mkiwa pamoja. Mkuje mtuambie, yes, we were not dating. Yes, we were not doing this and this together. But it will be lies because I can remember Eric Omondi said that wakati mulienda, I can't remember ni wapi mulikuwa, alisema mulilala room moja, bed moja. Mulilala mkifanya nini? Kama hamkuwa mna date, kama haukuwa unatumia demu wa Facebook. Oga Obinna, hata Mungu anakuona. Oga Obinna, we are so much annoyed of that. Yes, sijui utatuambia nini. Na tulikuambia, we told you, once ukikuja kuati break huyu dem tutakuattack. We are there for you. Tuko hapo, tunakufollow tujue what are you doing. Na utuambie the reality. Yes, we are waiting for that. We are waiting for you. Come to the social media again. Tell us what is happening together with dem wa Facebook. Na usitudanganye na uache kutumia huyo dem. Uache kumtumia. By the way, dem wa Facebook is not even the class of Oga Obinna. Huyo dem ni dem ana. Yaani dem anataka mtu mwenye ako na heshima zake. Si ndio guys? Acheni tu tuongee ukweli. Acheni tu ukweli itwe ukweli. Si ndio? Okay guys, thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. Tunawapenda sana, nawapenda sana personally. I love you so much. Nawapenda sana guys. Continue subscribing, like, share na tusonge tukisonganga. Ukisubscribe, like. If you feel the video, like. Don't leave me without something from you. It either you like or you subscribe. Do what you feel that you are comfortable with. Usiniache tu hivyo. Kindly. Why? Nawapenda sana guys. Let us meet to the next video. I love you so much.